Niambie, ni nani anayeuza mihadarati katika eneo lile?
Afande, mimi simjui.
Eh? Hujui? Yaani kwa jicho lako unavyoniangalia unaonekana kabisa we nunda. We nunda eh?
Bado nasema.
Kumbe muoga eh? Nani? Sema.
Naitwa Homeboy.
Homeboy, Homeboy nani bwana, taja jina halisi. Kuna mtu anaitwa Homeboy?
Jina lake halisi mimi kwa kweli simjui, anaitwa Homeboy. Ninavyojua mimi anaitwa Homeboy.
Homeboy.
Ndio.
Homeboy.
Ndio.
Haya. Homeboy.
Mbona naangalia vipi mzee?
Vipi mzee wangu, mbona frame nje afu bidhaa huna, unatolea tolea macho tu unasangalai.
Ah, wewe si unajua ndo nimefuata msingi.
Msingi wa nini ujenge makaburi?
Si unajua? Kumekucha sasa asubuhi. Sasa wewe mzee unalala baada sisi watoto tutakula muda gani?
Sasa kama umefuata hela yako, sijui umefuata huo msingi, inabidi ufuate ulichokifuata. Lakini sio sasa unaona mali za watu unaanza kutoa toa macho. Manake nini bana?
Ah, mimi siko huko.
Alafu kitu kingine, humu ndani kuna wapangaji kibao, una wapangaji wako huko mbele, una wapangaji nyuma, lakini wewe kila siku ukiamka tu asubuhi unakuja kunifuata mimi ndo nikupe hela. Alafu mimi mwanawe nakuaje?
Hizo pesa ambazo nilizokusanya miaka yote ndio nimekujengea nyumba unalala bure, ulipe hata senti 5. Kwa hiyo kama unaona mimi nakula yako bure bila matatizo mawili, unilipe kodi kama unavyolipa wenzio, au na wewe ukajenge ya kwako.
Sawa. Maneno kuntu. Bora uyamwage sasa.
Mimi natoka.
Na ngoma gani? Ati nilipe kodi, nalipaje kodi? Wakati mimi ndo first born homeboy. Mzawa, kila kitu nimeandikishwa mimi. Yaani hapa nasubiri wewe udanje tu, ukidanja nyumba nauza. Nafikiri mtu atajua vile nauza kila kitu hadi wapangaji nauza. Wewe unakuja unalalalala tu kama mama mjamzito, umekula mipilitoni, umekula mipaliamu yako, au umekula bwimbwi ndaza, unakuja hapa unabinuka tu bwinu. Hii maskani, ukija maskani hapa unapiga story, unachukua dawa, unaondoka zako, au kama unavuta dawa, unavuta dawa. So unakuja hapa unalala.
Sasa utakuja kuwa sasa wewe ungeniamsha taratibu mwanangu, wewe unafikiri kwa kitu gani labda?
Ah, kwa nataka nikuamshe kistaarabu. Mimi nimekuamsha kimstamchiliku sasa.
Ah.
Alafu siwezi kuamsha taratibu hapa, sio taratibu hapa maskani. Ushaelewa? Hii sio machela, unakuja unadondoka tu hapa.
Unajua sasa hivi sisi tuna pressure, niko na pressure karibu ningekufa hapa sasa.
Wewe ukilala na biashara zangu zinalala. Wewe mimi habari sitaki kabisa. Sema unataka dawa au unakuaje?
Wewe nipe dawa.
Namna gani bwa mdogo?
Sema nini? Sema nini? Fanya ziwe tano. Fanya ziwe tano. Mimi naenda zangu rodi, nikitoka tu fresh mazaga nini na ripoti. Fresh. Vipi tena mtaka nini?
Ngoja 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 kitu kimoja. Uso unataka kete tano.
Baridi.
Umeona ile chombo, umeona ile simu ile? Ile simu mimi naitaka, alafu mimi nakupa kete 10.
Tambo huo. Baridi.
Wewe fanya mpango niletee hiyo simu.
Wewe.
Si mtaani kwetu hapa. Waga tutakage uchafu kama huo unatokea.
Nashukuru sana kakaangu. Sijui hata nikulipe nini.
Haina haja kunilipa. Si wengine tutajipatia sababu kwa Mungu hivi fresh. Maana si wengine tuna mazambi zambi yetu kibao. Kwa sababu kama tutakuwa tunaziforce.
Okay, naomba basi hata namba yako ya simu.
Ha? Namba usi.
Jina lako?
Homeboy.
Unajua ndugu yangu, taarifa zako imeshafika kituoni.
Afande, wewe ndio kunipa taarifa kwa kila kitu kinachoendelea. Wewe kwa msaada wangu kila siku. Kwa siwezi kupata taarifa bila wewe. Hata hivyo siku ile pia nashukuru ulinitaarifu kwamba mnakuja. Lakini uliniambia kwa sababu mpo karibu sana ndio maana nikajaribu kuondoka mimi mwenyewe na wengine nikawaacha pale.
Sikiliza ndugu yangu, kilichonileta hapa na kukuita wewe uweze kufanya muamala niweze nikalimalize kule kituoni. Hivi unajua kama mwenzio kakutaja?
Nani?
Kichumvi.
Kichumvi amenitaja mimi?
Wewe biashara unafanya na nani mpaka unauliza Kichumvi?
Na maana Kichumvi alikuwa msaliti kwangu.
Na ndio yeye aliotoa taarifa zako kituoni. Si umekuwa mzembe kuto kupokea simu? Sikiliza ndugu yangu, fuata agizo nilokuambia niweze nikalimalize. Zaidi ya hapo sitakuwa na msaada na wewe. Sikiliza ndugu yangu, ile ni kazi yako, naomba kuwa nao makini.
Nakusikia.
Kuwa makini.
Mwenzangu, kama kuumwa leo ningeumwa.
Una bahati sana Jamila.
Yaani wakaka kama wale kwa kweli kwa usawa huu ni wachache sana wenye moyo kama wake.
Tena mwanaume kama huyo shoga yangu wa kumtunukia. Maana sio kwa msaada huo. Simu la 400,000 limerudi. We, sio kwa usawa huu shoga yangu.
Hapa yenyewe nimepanga nikifika nyumbani tu nimtumie hata japo pesa kidogo, kwa sababu kama si yeye hata simu yenyewe ningeikosa leo.
Namba yake kakupa.
Ya kanipa.
Hatari. Haya, anaitwa nani?
Asa atanipaje namba akose kunipa na jina?
Maana hapa mtaani kwangu hakuna kijana nisiyemjua.
Anaitwa Homeboy.
Kwani utakuletea chai katika mazingira yangu? Ha?
Nakuuliza wewe boy, inakuwaje unaletea chai katika mazingira yangu?
Homeboy, nimeshindwa kuvumilia, mateso yalikuwa makali sana, maana nimechomwa na moto wa sigara unauma sana.
Wewe kongolo nini mwanangu? Unaogopa kuchomwa na sigara? Wakati Lambo anatekwa na Wavietnam mwanangu anawekewa ruba kwenye mwili wake kwenye bwawa. Alafu baridi barafu yani ile anachoma na shoti ile alafu anatoka. Na anakaza anajiokoa. Wewe kifisi cha sigara tu mwanangu unashinda kukaza mtoto wa kiume.
Nisamee damu yangu, sitarudia tena. Haitojirudia tena.
Unajua nimepoteza gharama kiasi gani kuua ili so? Eh? Unajua nimepoteza gharama kiasi gani kumaliza ili so wewe?
Kifua. Niko tayari kuzilipa gharama zako.
Uko tayari eh?
Ndio.
Eh? Nataka unilipe 100,000. Muda gani utakuwa ushanilipa langu?
Nipe kama wiki 2.
Wiki mbili. Katika wiki mbili hiyo babu, usiponipa hizo hela dada halali yako.
Asante jamaa, mimi natoka ndugu zangu.
Karibu sana.
Hapo ndani mnakaa tu, mnakaa mmefika huko. Kuhusu wake nishamwandikia nikamwambia aje siku ya Jumatatu.
Okay, umefuatia kwa uhakika?
Ndio. Ndio nimefuatilia kila
Basi nashukuru sana sana. Vizuri.
Counter, sir. Jambo pande.
Jambo.
Ndio mkuu.
Endelea.
Sawa mkuu.
Ndio, na yule mwingine tulimwambia kwamba aje siku ya Jumatatu, amekuja leo nimemwandikia hapo, nikamwambia aje leo siku ya Jumatatu.
Hebu ngoja kwanza. Bwana vipi? Ile swala la Homeboy nilokuambia. Kimya mpaka sasa hivi.
Nimeendelea kulifuatilia mkuu, na mpaka kwa hivi sasa taarifa nilizozipata pale nyumbani kwao, yeye bado hajarudi. Isipokuwa bado tunaendelea kufuatilia tuweze kumtia nguvuni.
Okay. Unajua ya watu design ya kina Homeboy hawa. Hawa ndo wanaharibu nguvu kazi ya taifa.
Kweli?
Watu wanakula madawa, wanavuta bange, na wakikosa pesa ndio hao wanaingia mtaani wanakaba, wanaiba. Kwa hiyo lazima tudili nao hawa. Hasa huyu muuzaji huyu. Maana ndiye analeta madhara makubwa.
Kweli bado endelea kulifuatilia na kadri iwezekanavyo naweza tukatoa majibu mazuri tu kutoka juu ya huyu mtuhumiwa tunayemtafuta.
Na kutegemea kwa hilo. Endelea na kazi bwana. Au vipi?
Mambo mboi.
Mambo Homeboy. Inakuwaje unakuja kama askari na kuja kuvamia ngome ya majambazi? Mzungu sio mjinga kuweka dunia katika kiganja. Kama ungenipigia simu, Homeboy upo nyumbani? Nipo au sipo, ungepungua.
Samahani mpenzi wangu. Sikutegemea kama ungekasirika. Nimekuja tu ghafla na maongezi na wewe.
Bwana mimi sina mazungumzo na wewe saizi bwana. Wewe sepa kwanza ushanivuruga saizi hapa.
Nisamee. Naomba hata dakika 10 tu zinanitosha.
Hizo hizo dakika 10 ndo zinarudisha magoli, mimi sitaki kuelewa. Wewe ondoka, sepa. Kwanza saizi niko ndani na washikaji zangu hao wawili tunafunga mzigo. Sasa ukiingia ndani mwana gozi gozi, mimi sitaki gozi. Sawa. Sije mbwa kalabanda bure mwanangu kaanza kushanga jumba bovu limekudondokea. Jikatae.
Haya, basi mimi nakusubiria nyumbani.
Nisubiri mimi ndo nimekwambia kama mimi nitakuja. Wewe nenda nyumbani mimi nitakuja. Sasa kurudia rudia kama matangazo ya vifo.
Haya, basi nitakusubiria nyumbani.
Kwa tunaongea na watu wataka hapa.
Swala yao sio kulipa kwa mwezi nini, ndio kwa tunaeleweshana eleweshana. Maana nimechelewa kidogo.
Watu wataka, wakati nilikuwa nasikia unaongea na mwanamke, na maana siku hizi watu wataka ni wanawake, sio wanaume tena.
Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi sehemu ya taka basi lazima uwe mwanaume. Eh? Huyu alikuja hapa ni mtoto wa kike, yeye kazi yake kwa ajili ya kupitia hela kila nyumba. Na anatoa receipt. Kwa tumeeleweshana hapo ndo tumemalizana naye.
Okay, umewapa hela yao? Hiyo risiti iko wapi?
Receipt tumwambia mgee huko chumba kingine. Mbona niangalia sana hivyo mpaka najistukia bwana.
Mama, nimependa tu macho yako, nimependa kuangalia.
Kwa macho yangu ndo yamekuvutia sana. Haya, ngoja niazime. Lakini naweza kukuvutia ukajikuta unaniona. Kuna tatizo? Mbona sio kawaida?
Unamjua Jamila?
Jamila Kamilioni au? Yule Jamila, Jamila tuonani. Oh, Jamila sijui ni na nini ndio huyo.
Kuna msichana aliibiwa simu. Sijui mwenyewe ukamsaidia kuipata.
Ah, huyo msichana namjua na nimemwona kwa mara ya kwanza, lakini Jamila simjui.
Kwa hiyo ukimsaidia msichana ni lazima umpe namba yako ya simu.
Mimi? Yeye kaniomba namba, nikampa namba yangu, lakini mimi sijamuomba namba.
Sitaki nione namba ya Jamila kwenye simu yako na hala akikupigia sitaki nione umepokea simu za Jamila.
Mimi siwezi kupokea simu zake. Kwanza mimi wa nini? Ah. Niambie. Ah, poa poa fresh. Sawa mkuu.
Nani wewe?
Bosi wangu kwenye issue zetu. Ulikuwa unasemaje?
Sitaki nione simu ya Jamila kwenye simu yako na hala akikupigia sitaki nione umepokea.
Ah, mimi
Sitaki kabisa.
siwezi kupokea. Kwanza hata namba yenyewe nilompa namba wachezaji namba 15. Mpaka aje kuingia ujue kipindi kishaisha. Au mpaka penati zote ziishe leo. Mimi mjinga nitoe namba tu kama demo ovyo ovyo. Unaweza kumgia namba mademo mwingine mama mbaya.
Sasa.
Kaenda kashangaa umenyonya damu. Mimi sina hizo, afu sinaga shobo natoa kiki.
Sister, unaenda wapi?
Ina maana hujui leo ni siku ya kanisa?
Mimi sielewi, nishapoteza.
Punguza bangi mdogo wangu. Ulikuwa kijana mzuri, kijana safi, mpenda kanisa. Nini kilichokukuta wewe?
Mjini shule. Wacha jiji nifundishe. Sema ukienda huko sawa kuniombea ili ninyoke katika mstari. Sasa mimi na jambo nataka tuongee.
Haya, jambo gani hilo?
Na shida na 100,000 ili nitatue matatizo yangu.
Siwezi kutoa pesa pasipo kujua tatizo. Nijue tatizo kwanza ndio nikupe pesa.
Ukitoa utajua faida na usipotoa utajua tatizo.
Unanipotezea muda wangu.
Unasema nini?
Haina haja kunilipa. Sio wengine tutajipatia sababu kwa Mungu hivi fresh. Maana sio wengine tuna mazambi zambi yetu kibao. Kwa sababu kama tutakuwa tunaziforce.
Ujue ni mtu ajabu sana.
Mtu ajabu kivipi? Na mapembe au nimekuwa gorila kila?
Hapana, sina maana hiyo. Ujue bila wewe simu yangu nisingeipata.
Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu haiwezekani mtoto wa kike pale anapita alafu homeboy nimetulia anakabwa anaibiwa simu alafu mimi nipo. Kwa ndio maana nikachukua jukumu la kukusaidia yani.
Okay, mimi nimekuita hapa. Kuna zawadi ambayo nataka nikupe. Kwa hiyo naomba uchague zawadi yoyote ambayo unaitaka.
Dadangu, mbona nipa mtihani tena? Sasa unaambia nichague zawadi, mimi nitachagua zawadi gani? Huo mtihani ujue, amazing ujue. Unaweza ukachagua duara alafu ikawa shida unajua. Hiyo noma hiyo.
Usijali, ndio maana nimekuambia uchague zawadi yoyote unaitaka kwa sababu wewe unastahili kupata zawadi.
Sasa mimi nafikiri hapo zawadi labda ambayo nitafurahia labda nikiwa na wewe tu. Nikiwa na wewe mimi nitafurahi.
Kuwa na mimi kivipi sasa wakati unijui?
Leo mara ya pili nakuona nitakuwa vipi sikufahamu. Na tangu mara ya kwanza nilivyokuona ilikuwa kila mara ukitokea katika mawazo yangu na kuona katika mawazo yangu na kuona katika ndoto zangu. Kwa hiyo hiyo zawadi ambayo nataka mimi nichague ni kuwa na wewe ndo nitafurahia.
Kwani wewe una mtu?
Mimi mtu sina. Mwenye mtu ni muumbaji peke yake na sio binadamu. Sasa mimi naweza labda mtu wa plastiki kwa kuundaunda au wa udongo nimtengeneze tengeneze hivi. Lakini sio kwamba mimi na mtu hapana.
Sina maana hiyo bana. Je, namaanisha una mpenzi?
Mpenzi naye
Yuko wapi?
yuko hapa anazungumza naye, yuko mbele ya macho yangu. Nafikiri huyu ndo mpenzi wangu katika maisha yangu.
Basi sawa, nipe basi hata muda nifikirie kidogo nitakujibu.
Sasa bwana unafikiria nini tena? Dakika ngapi?
Nipe hata siku 2, 3.
Haya mambo ya kizamani bwana.
Kujibu.
Wewe maana nikusubiri ufikirie siku mbili, siku tatu, sio. Sasa ujue dijitali. Kama unaenda kununua za kwa kingamuzi pale umenunua kifurushi fresh, yani ukiweka hapo hapo kinaonyesha hapo hapo. Sasa wewe mpaka unaanza kusubiria subiria unaweza kuta mwana sio wa kwako. Ukitoka kwenda kugongwa na gari, ukitoka hapa labda umelala umedanja moja kwa moja umekufa, mimi nitakupataje sasa? Au mpaka nikutembelee monchwali au wa monchwali wa namna gani? Yaani kama baridi baridi tu, kama sio baridi poa vile vile. Ndio maana mimi nimefunguka ile fresh. Kunjua roho.
Basi poa, mimi nimekubali.
Umekubali? Yeah! Mudumu. Leta bia hapa. Hapa leo tunywe tinye mpaka tikojwe. Boss toela mimi ndio gharamia.
Dalili na vithibitisho vyote vinaonyesha kuwa hiyo ni mimba. Maana si mara ya kwanza na kuona. Hii leo ni mara ya pili. Hiyo ni mimba.
Hapana kaka, sidhani kama itakuwa ni mimba.
Wewe, mimi nina elimu ya mtaa, sawa eh? Nina elimu ya mtaa, usicheze na mimi. Wanawake wangapi wakiwa na ujauzito wanakuwa katika hali kama uliokuwa nayo wewe? Nani huyu wa nyuma hapa, huyu Mwajuma, huyu muuza vitumbua, huyu nani? Anatema mate, anatapika tapika ovyo. Sio mara ya kwanza.
Basi nitaenda kupima ili nijue.
Kapime. Sio ukapime, sema nenda ukatoe. Maisha yenyewe yako wapi haya? Hebu angalia maisha tunayoishi. Kula kwenyewe kwa tabu. Wewe leo hii unaenda kutaka tena kuniongezea tena familia. Wewe mwenyewe kwangu mzigo, unaleta tena mzigo mwingine.
Unasemaje kaka?
Nasema na mdomo, pua inanungunika, bichwa langu linasikitika. Katoe hiyo mimba.
Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kutoa kiumbe ambacho hakina hatia. Siwezi kaka.
Umetaka toa, ukutaka ondoka. Mimi nasema kama kaka ambaye ndiyo msemaji wa familia na kichwa cha familia. Katoe hiyo mimba. Naenda, nikirudi Nikukute ndani una meza vidonge au unaugulia ugulia kwamba umesha flash. Yaani nikienda nikirudi nikukute una vidonge ndani unajiflash.
Ulichokifanya mimi hata sijapenda.
Kipi?
Kwa nini hujatumia mpira?
Mpira uwanjani, kitandani peku peku tu hata nalala. Nataka upande na viatu uchafue mashuka.
Usimwamini kila mtu kwa kumwangalia kwa macho. Ndio maana mimi nilikuwa nakukatalia pale jana.
Kwa hiyo nataka unichanganya, mimi sikuelewi. Lakini wewe si ndio uliniambia mwenyewe kwa mdomo wako pale umekubali kwamba uko tayari kuwa na mimi homeboy. Na kweli na mimi nimekubali, wewe umekubali na mimi tumekubali, haya tumelala fresh nini. Tatizo lipo wapi sasa?
Mimi sijakukubalia ili iwe haraka hivyo. Mimi nilitaka tuzoeane. Kumbe ndio maana ukanilewesha ili uje unifanyie mimi hivi.
Kwa hiyo mama, wewe ulikuwa unataka tuzoeane kwanza.
Ndio.
Basi ndio tushazoeana tayari. Yaani leo ndio tushajuana. Ushajua mimi nipoje na mimi nimeshajua wewe upoje. Kwa hapo haina haja ya kuanza kulalamika sijui nini.
Homeboy. Homeboy.
Oya! Ah.
Samahani, namuulizia Homeboy nitampata wapi?
We vipi unachukulia poa nini? Watu umepumzika nini wewe unakuja unatukurupusha manake nini sasa?
Haya, mambo.
So mambo so kihivyo. Wewe unatakiwa urudi tena nyuma, uanze upya afu ndio uje kunisalimia tena.
Wewe mbona mzamani hivyo?
So mzamani wewe unachukulia hivyo kivipi wewe mwanangu wewe? Hizi steam zimelipiwa, unaweza ukazilipia wewe.
Haya.
Nenda huko. Poa shemela vipi?
Safi vipi?
Fresh. Ehe.
Namuulizia Homeboy nitampata wapi? Maana nimeenda kwa wayupo na kwenye simu yake hapatikani.
Da, yani mimi mwenyewe namtafuta kishenzi. Nikajua nilivyokuona wewe nini kila kitu kitakuwa fresh nitampata.
Ovyo, kunisumbua kote huko mimi najua unajua Homeboy alipo, kumbe hujui wala nini.
Shemu hayo mambo ya timing hapa mjini nimekulia timing na wewe. Ndio umenuna.
Chefu.
Kwa hiyo ndio umevimba.
Nenda huko.
Vimba upasuke. Eh. Ukiyatimba tunayakilimba.
Mambo sister Mlongoti.
Safi tu.
Kichumvi kwa wapi?
Yupo nyumbani nimemwacha.
Kwa hiyo Kichumvi kawa mwali.
Kwa nini?
Unajua Kichumvi mdogo wako kaja, sisi wazao tumempokea, afu anataka kujifanya yeye namna gani kama askari kidole nini. Ushaona bwana. Sasa baka kanyage. Na mdai 100,000. Na kaniahidi kwamba sipotoa hiyo 100,000 wewe ndo utakuwa bondi. Kwa hiyo sipotoka hela ujue kabisa kwamba wewe ndo halali yangu.
100,000 ili nitatue matatizo yangu.
Siwezi kutoa pesa pasipo kujua tatizo. Nijue tatizo kwanza ndio nikupe pesa.
Ukitoa utajua faida na usipotoa utajua tatizo.
Kwani mimi nahusika nini nayo?
Mwambie bado siku mbili.
Huyo Kichumvi ana matatizo gani lakini? Kwani anifanyia hivi? Eh?
Oya we mdoli, we mdoli wewe, tembea hapo, sio sema kulalamika hapo. Kalalamika kanisani huko.
Lakini nakufuata kwa sababu na mimba yako ndio maana nakufuata.
Utafuata lakini wewe. Hiyo mimba sio ya kwangu.
Ya kwako sina mwanamume mwingine zaidi ya kwako wewe.
Wewe una uhakika gani kama hiyo mimba ya kwangu umepima?
Mimba ya kwako lakini unanifanyia hivyo mboi, sikia nikwambie mboi.
Boya wewe. Hebu
Hivi nikisema nikurudishe kijijini nitakuwa nimekosea? Kwa unafanya vitu ambavyo vimpendezi Mungu.
Ishatokea sister. Tuangalie tunasolve vipi. Huu sio muda wa lawama, kaa ukijua na wewe umo.
Maskini mdogo wangu. Vyote nilivyovifanya vimeonekana kwako ni bure. Pia unaenda kuniweka bondi kwa kina Homeboy. Hivi kweli una akili wewe? Una akili zinakutosha kichwani mwako? Unaenda kumweka dadako bondi kweli? Mimi nimechoka na wewe. Nimechoka kabisa, tena nimechoka. Umenielewa?
Zimebaki siku mbili. Kulaumiana sana sio suluhisho.
Kichumvi, wewe ni mwanaume. Halafu hebu jiangalie jinsi ulivyo. Hata mtu akipita hapa akiniangalia mimi na wewe, atakayeonekana ni mkubwa ni nani? Bangi zako, sigara ni wewe, madawa kulevya ni wewe. Nikuweke katika kundi gani wewe? Nikushauri nini ili uweze kubadilika? Wewe ni mwanaume na utapambana na hali yako.
Asante, nimefika.
Siku moja nitakuja kuwa mgeni wako.
Usijali, karibu. Haya, bye.
Dada, sole. Kama hutopenda, hutojali, naomba nikupe business card yangu, alafu uweze kunitafuta muda wote. Ina namba zangu za simu na pia kama utahitaji msaada wangu naomba unipigie simu. Pole kwa yote yatakayotokea. Usijisikie vibaya, umesikia? Sema nini mwanangu? Shemela alikuja nini maskani hapa kaja kukutafuta yani, kaja kukuulizia nini.
Chana naye bwana, mimi sina demu wala nini.
Ah, babu. Mbona ghafla sana, kuna nini tena?
Yeah. Siku nyingine kama miausho ujue. Hiyo demu ujue amezingua, alafu mimi mwenyewe hali ngumu. Mbwa kalabanda, alafu mwenyewe anataka kunitia tena ugumu. Nimembwaga mimi.
Ah. Yaani mimi kafanyeje? Yaani hilo ndo lilikuwa swali langu, yani mimi nauliza yani.
Unaona eh? Sababu yule mwanamke mwanangu.
Unajua ni vipi? Kaja ananiletea mazingira kwamba ana ujauzito, alafu ule ujauzito sijui wa kwangu nini. Mimi nikasangalai nikaona huyu anataka kunitia ugumu tu, nikamtema mimi.
Sema Homeboy, nisikize nikwambie mwanangu, kama mimba yako nini mwache azae tu mwanangu. Mbona show show tu.
Yule hawezi kuzaa wewe. Yeye mwenyewe anataka atoe mimba.
Sema mwanangu, hao watoto nini baadaye mwanangu ndo anakuwa watoto wanakuja kwa madoni hao mwanangu, tunawakataa hao. Unashangaa mtoto lile ka platinum huko. Mtoto kwa maarufu. Usikatae watoto mwanangu.
Kaniomba hela eti nige hela, sijui nikatoe mimba, sijui mazingira gani, nikamsdeku. Kaona wewe mimi mwenyewe ni nje.
Hi? Anataka kutoa kibendi mwanangu. Ah, alafu sikia mwanangu, ukiona hivyo demu ana mimba. Mimi najua mapigo ya mademu wa mjini. Hapo ana mimba la nini anataka kukuchomekea. Achana naye.
Umeona?
Achana naye, mkaushie tu mwanangu.
Vile bwana leta michongo ile, mimi mwenyewe ninja mwanangu, nikamkataa mapema. Nikakaa zangu kushoto. Watakuletea nini? Unajua watoto wa kike wa mjini siku hizi anakuambia ona mimba sijui nini, unatoa hela alafu ukishatoa hela kumbe sio mimba sio nini, bosheni tu.
Mademu ya Arusha, mademu ya Arusha kuna mademu mwanangu, basi tu mwanangu.
Anakuzingua eh. Wewe unagi sometimes unaweza kumwambia demo ile njoo namna gani, unajua zile. Anakuambia mimi sina nauli, unamtumia nauli alafu aje, unampigia simu kazima simu hapatikani. Anakutengenezea mazingira mpaka ile namna gani nipo stand nakuja. Afu unachukua mpaka loji, unachukua loji mwanangu aje, unashia kupiga mikono mingi. Maana yake nini?
Yaani mimi ndo maana mwanangu mademu mimi nawachekigi tu kwa kioo.
Wewe sio jinga. Bendera nyingi unashusha unapandisha, unashusha unapandisha bendera tu mpaka asubuhi.
Hello? Nani mwenzangu? Tunu. Ah. Mambo, hii ndio namba yako? Ndio. Ah, usijali mama. Mimi ni kawaida yangu kuona kama mtu ana matatizo kama yale, kusaidia ni kawaida yangu. Ndio. Haya, sawa. Hakuna neno. Karibu tena.
Mimi sitaki kusikia kitu chochote hapa. Je, muda ushaenda, chagua moja. Dada yako au hela yangu.
Mimi hapa sitaki kusikia chochote. Chagua moja kati ya wewe au dada yako.
Homeboy, kama bado hajakaa sawa.
Wewe mwanangu wewe unachukulia poa.
Kwa mwanangu wewe unachukulia poa.
Mimi nishapoteza gharama zangu kibao. Umeona bwana, msingi wangu sasa hivi unayumba, afu wewe wote ndio umetia hasara. Alafu siku hizi umeuchuna hata maskani utokei.
Umekuja pale umenitia hasara au sio bwana, afu maskani utokei.
Unafurahia.
Yaani nipeni muda kidogo.
Unaulizwa wewe unafurahia?
Sina maana hiyo.
Dada yako yuko wapi?
Dada yako yuko wapi?
Mimi sijui ile.
Au sio?
Au sio?
Kwa sababu muda umeisha, au sio?
Kwa sababu muda umeisha au sio?
Kwa tunachokifanya sisi tutakijua sisi.
Sikia. Si ujui eh? Sisi tutajua tunafanya nini.
Hai.
Cha mwanangu, kidali cha mwanangu, karibu.
Asante. Homeboy yupo?
Yupo ndani mwamendaza. Haya.
Sasa hivi
Sasa hizi mimi au wewe ulikopo kwenye tumbo?
ndo nimekuja kujua suluhisho ya hii mimba tunafanyaje.
Ah, sasa mtafute aliyekupa mimba ndio mwambie hilo swala. Mimi sijampa mtu mimba.
Kwa nini unanifanyia hivyo lakini eh?
Wewe sikia. Usinifanye mimi mjinga ujue. Nimeshakwambia tangu siku ile kwamba sijakupa mimba. Umehangaika hangaika huko umeona hujamuona mtu akumpa mimba na kuja kuniambia mimi, si ndio?
Homeboy, kwa nini unanifanyia hivi lakini eh?
Mama katafute chaka. Tafuta chaka.
Kwa nini unanifanyia hivi?
Nikufanyia hivyo vipi bwana ajikatae? Anangunika mpaka ufe hapa.
Sisepi sehemu yoyote. Nakaa hapa hapa mpaka nijue suluhisho ya hii mimba tunafanyaje. Hauwezi kunifanyia hivyo mimi.
Kaa mpaka ujifungue hapa. Ukishajifungua mtoto sasa nenda kwa mkuu wa mkoa ukanishtaki. Pusi.
Eh.
Embe.
Sawa. Na mimi siondoki, nakaa hapa hapa afu nijue mwanzo mwisho. Siondoki, nakaa hapa hapa, utatoka tu. Wewe ndio kunifanyia mimi mambo kama haya kweli? Eh? Nashukuru sana. Asante.
Mume wangu, mbona niangalia hivyo?
Naona siku hizi umebadilika sana.
Kivipi?
Mambo yako yamekuwa mengi. Au na maana mihangaiko sasa hivi utulii nyumbani yani. Muda wote safari tu.
Hamna bana mume wangu, ni kwa sababu tu ya biashara zangu nazokuwa nafanya, yani naenda kudai madeni ndo anifanya nazurura sana.
Bahati yani leo simu ipo on. Maana siku hizi kila nikiwepo simu zimezimwa. Ila kama mimi sipo nikiwa kazini, nakuona upo WhatsApp online muda wote mpaka saa 7 usiku. Na zenyewe nazo biashara.
Hamna. Yaani ni kwamba huwa nasahau tu kutoka online kwenye uwanja wa WhatsApp, kwa hiyo sio kwamba una chat, ni kwamba tu nimepitiwa mume wangu.
Ah. Kuwa makini lakini.
Sawa mume wangu.
Katika hali mwanangu, wewe upaswe kulia.
Sasa baba, mimi nitafanyaje? Nitafanyaje na suluhisho sina.
Ukumbuke kwamba wewe una mtoto tumboni, ukilia sana unambana huyo.
Alichonifanyia mwanao sina kabisa. Hii ni mimba tu, akizaliwa mtoto itakuwaje?
Atajirudi tu. Damu nzito kuliko maji, inaonekana yule sio akili yake.
Wewe nipatie pesa tu nikatoe hii mimba ili kila mtu aishi kivyake.
Mimi sikushauri kutoa mimba kwa sababu kutoa mimba ni dhambi. Dini zote mbili inakataza. Jitahidi tu, vumilia hivyo hivyo, utajifungua salama bila matatizo yoyote.
Hamna suluhisho. Suluhisho lobaki ni kutoa tu, siwezi.
Usifanye hivyo mwanangu, ninakwambia hivyo. Yaani kama ukiwa na tabu kwamba unataka kuitoa wewe usiitoe. Hiyo mimba ikiwezekana nipe mimi, nitajua nini cha kufanya.
Mambo vipi kaka?
Poa sister, vipi wewe?
Fresh.
Sure.
Shosho mwanangu.
Nikusaidie nini?
Namuulizia Homeboy.
Homeboy? Wewe Homeboy una shida naye gani?
Na tatizo nilikuwa nataka nisaidie.
Sasa ndo sema hilo tatizo, sisi tupo tutakusaidia.
Okay, nyumbani kwangu na tatizo la umeme. Fuse zimelegea, kwa hiyo nilikuwa nahitaji mtu anisaidie kukaza.
Ah, kumbe tatizo umeme au sio? Haina shida, sisi ndo maprofessional yani. Wewe kama vipi wewe sema, yani mimi ndo professional, mimi ndo fundi mkubwa, wote wananitegemea mimi, ile ile yani.
Wewe?
Mimi fundi, wewe sema tu hilo tatizo la umeme tatizo gani?
Ndio hivyo kama nilivyokuambia fuse zimelegea, kwa hiyo TV na redio havifanyi kazi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji viwake tu.
Twenzetu mimi narekebisha fresh tu. Hela tu.
Bei gani?
20,000 tu mimi naenda kurekebisha, let's go.
Vifaa viko wapi sasa?
Vifaa vya nini naenda kutengeneza na kisu tu, sisi ma professional, twenzetu bwana.
TV haiwaki kabisa.
Ah? Bwana eh. Sasa kivipi yani? Ah, kila kitu fresh, nimeshaelewa nini inasumbua, unajua eh? Hii hapa hii haiwaki, kama haiwaki leta kibiliti.
Kiberiti?
Leta kibiliti, lete kisu. Leta kisu dakika tu sister, mwenyewe utafurahi yani.
Okay.
Wewe leta kisu. Hizi kebo, unajua bwana. Mzee. Unajua ile kuwasha kuzima kuwasha kuzima ndio inakuwa mtihani.
Okay.
Kwa hata ile vitu ile wewe kama namna gani nini unakuwa wewe niachie mimi dakika kadhaa hapa narekebisha.
Haya, mimi nipo jikoni.
Sema umeme ukikatika unahakikisha vitu ile unavizima.
Haya, poa.
Ndio inaleta usumbufu kama design hii hapa.
Vipi? Uko sawa? Wewe? Nini kimetokea?
Wewe mbona mna mawasiliano?
Mm.
Mtafute mama.
Kwa hiyo vipi sasa?
Tunu.
Tangia nimefika naona upo kimya wakati umeniambia kuna jambo nataka kunishirikisha. Vipi?
Ni kweli, ila nafikiria jinsi ya kuanza kukwambia kwa sababu nusu ya jambo langu unalijua.
Sawa, nipo tayari kukusikiliza, kuwa huru.
Labda nianze na historia fupi tu ya maisha yangu. Mimi ni mtoto wa kike wa pekee sana katika familia duni. Na nipo hapa naishi na kakaangu. Kakaangu yeye anafanya kazi katika hoteli. Na kazi yake kufagia fagia tu. Na amechukizwa sana na hii swala mimi kubeba ujauzito. Hali ya kuwa maisha yetu ni magumu sana. Ameona namuongezea familia nyingine. Anyway, tuachane na labda niende kwenye mada moja kwa moja.
Karibu.
Yule mkaka uliyemuona siku ile ndio mwenye ujauzito huu. Alikuwa akinitukana na kunidharau na kunipa maneno ya kashfa, jeuri na kunipiga mbele za watu. Niliumia sana sana.
Kiukweli Tunu, pole sana. Siku zote watu wazima wanasema sifa ya mwanamke ni uvumilivu. Wewe ni mtoto wa kike, jikaze, usilie.
Lengo langu kukuita hapa, nimekuona wewe ni mkaka mstaarabu, mwenye kujali utu wa mtu. Nimekuita ili nikwambie nahitaji msaada wako, naomba unisaidie.
Sasa Tunu, msaada wangu unaanzia wapi hapa?
Nahitaji unisaidie 150,000 tu nikatoe hii mimba ili niishi huru.
Sawa. Cha kwanza nikupongeze afu nikupe pole Tunu. Alafu kitu kingine, labda nikwambie jambo moja. Kiukweli unastahili msaada kutoka kwangu. Kwa sababu unaonekana ni mwanamke ambaye umevumilia mengi, lakini mimi pia nahitaji msaada kutoka kwako. Kama utakuwa uko tayari kunisaidia, basi tusaidiane.
Ninapoweza nitakusaidia, imradi tu lengo langu litimie.
Okay? Sawa. Nahitaji kumlea huyo mtoto.
Nasema
Nahitaji kumlea huyo mtoto kwa gharama yoyote ile. Nipo tayari.
Homeboy. Baba yako nimekuja Homeboy, nimekuja nimekufuata. Homeboy.
Mzee, una uhakika upo ndani?
Nina uhakika. Homeboy. Homeboy. Homeboy, Homeboy. Babako nimepata hela ya kula. Kama kawaida yetu ba mwanangu, unaniangusha. Nimekuja mimi asubuhi asubuhi nipate hela ya kula. Homeboy. Kijana anakaa na usingizi wa pono.
Piga pingu.
Ndio. Wewe mzee, twende mzee.
Ngoja, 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 ngoja.
Twende.
Ngoja, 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 ngoja.
Mwacheni. Unajua mzee, kwa uzito wa makosa ya mwanao, unajua makosa yake?
Mimi
Ubakaji, uuzaji wa madawa ya kulevya, uvamizi wa kwenye majumba ya watu, yote mwanao kwa alivyo tumwache, na tumemtafuta sana. Kwa hiyo itabidi wewe ushikiliwe na jeshi la polisi.
ukinishikilia mimi sinitafia jela tu. Mimi naomba kitu kimoja. Mimi naomba mnipe muda nimtafute. Na nina imani kabisa mimi nitampata kupitia nyinyi, mnipe muda.
Tumemtafuta sana sana. Ingekuwa kama kusaidiana, ungetusaidia. Kwa hili mzee, kamata.
Ndio mkuu.
Mzee, twende. Twende utarudi. Ni kesi ndogo sana sababu tunaweza tukajenga basi anaisha. Twende tu mzee wangu, haina tatizo.
Nipeni muda jamani, nakuombeni.
Ah, mzee, ti sheria bila shuruti. Twende mzee. Mzee twende.
Watu wataalamu na akili zetu. Siku nyingine ukija pale maskani pale sio kila mtu ujue fundi. Wengine wanataka hela tu mradi watumie madawa yao. Sawa? Kama mimi sipo achana nao. Hakikisha kabisa unanipata mimi ndo nakuja kutengeneza.
Poa, basi nisubiri nije.
Karibu.
Sasa hii 20,000 hapa utampa yule mwenzako yule tozi tozi yule.
Tozi wapi yule mwanga tu.
Ndio hivyo basi utampa 20,000 kwa kazi aliyoifanya. Alafu wewe utalipa na mimi.
Sasa unanilipaje?
Wewe unaonaje? Unaonaje?
Mimi nafikiri ni Mungu tu amepanga iwe hivi.
Lakini Kevin, mimi nitaamini vipi maneno unaniambia?
Tunu, kila kitu kipo wazi. Mimi nipo tayari. Nipo tayari mama.
Kweli kabisa una mtoto?
Labda nikwambie jambo moja. Tunu, mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba na wala sina uwezo wa kufanya jambo lolote na mwanamke. Huyo mtoto nitamtoa wapi? Hebu niambie.
Kweli Kevin?
Kipindi nikiwa mdogo wa miaka 8 nilikuwa na wazazi wangu wote wawili. Tulikuwa tukifanya kazi ya kuombaomba mabarabarani. Lakini siku moja ambayo ni siku mbaya kwangu, alitokea mzee mmoja wa kitajiri alikuwa akimkwepa mlemavu. Kwa bahati mbaya alitugonga na gari. So baada ya hapo wazazi wangu wote wawili walifariki. Lakini yule mzee alisimamia matibabu yangu yote, pamoja na kunichukua na kunipeleka nyumbani kwake na kunilea na kunifanya mtoto wake. Na kwa bahati mbaya pia yule mzee hakuwahi kuwa na mtoto wala mke. Alinifanya kama mtoto wake wa pekee, alinitunza na kuniandikisha mali zake zote. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini Mungu amekuleta wewe ili mimi kuficha aibu yangu niweze kumlea mtoto wako aje kuwa mlisi wa mali zangu. Tunu, nipo tayari kwa lolote lile, naomba uniamini. Ni wanaume wachache sana wenye moyo wa kuongea kitu kama hiki. Tafadhali nakuomba, naomba uniamini Tunu.
Kevin, mimi nimekubali.
Kweli? Nashukuru.
Niacheni bwana. Vipi bwana, kwani vipi bwana? Niache bwana, niache bwana, vipi bwana?
Homeboy yuko wapi?
Mimi sijui afande.
Homeboy yuko wapi?
Mimi sijui afande, mimi afande mimi sijui sasa Homeboy yuko wapi mimi sijui.
Sema Homeboy yuko wapi? Utaondoka naye.
Mimi sijui jamani. Mnanionea afande, mimi sijui.
Homeboy yuko wapi?
Mnaniumiza afande basi.
Homeboy yuko wapi?
Sikiliza nikwambie, sawa? Kinachotakiwa wewe utuonyeshe yeye yuko wapi. Na kingine unachokosea kujichanganya kwenye makundi mabaya. Sisi tunajua wewe sio issue yako, sawa? Ila tunachokiomba tueleze wapi alipo. Sisi tunadili na yeye, wewe hatuna wasiwasi tena na wewe.
Homeboy kama unamtetea.
Hapana afande, kwa sababu ni vizuri zaidi kama tutaongea naye kwa ustaarabu tukaweza kumpata mtumiwa wetu. Itakuwa ni vizuri zaidi.
Tuonyeshe yuko wapi.
Mimi nasema, umeona afande?
Una uhakika alipo?
Mimi na uhakika, ushaona? Yule pale mpaka sasa hivi umeona bwana? Yuko kwa deni.
Twende tukuelekee.
Umeona? Mimi nawapeleka ila lakini mimi naomba jambo moja afande. Mimi niwaonyeshe tu alafu mimi niishie njia niondoke.
Haya twende.
Sawa,
Wewe usiwe na wasiwasi.
msipige.
Kwa mambo yangu.
Sitamani hata uniache ujue.
Kwa nini sasa?
Natamani muda wote nikae na wewe, nikuangalie, nikuoneone. Mimi ndo nasikia raha nikiwa na wewe fundi wangu.
Sasa uniangalie angalie kila mara, maana nimekuwa TV au.
Sina maana hiyo bana.
Niache sasa mimi nikafanya mambo yangu. Ukinihitaji muda wote utanipata. Sawa.
Poa, naomba basi nikubuse.
Haya mambo ya kizungu tena vichochoroni huko afu mchana mchana na hivi. Watu wakipita hapo wataona vipi tena wale wanaiti romantiki romantiki.
Amna.
Asante.
Love you.
Hapa.
Mimi nilimwacha humu.
Na uhakika?
Na uhakika nimemwacha na mwanamke.
Mwanamke wenyewe anaitwa nani?
Jamila anaitwa.
Eh?
Jamila.
Homeboy. Homeboy. Homeboy mwanangu. Una matatizo makubwa.
Matatizo gani?
Unatafutwa na maaskari.
Sasa kutafuta na askari unaona namna gani? Mbona kawaida tu kwa mtoto wa kiume. Wewe unaogopa?
Kawaida.
Mimi mbona kwangu ushazoea.
Wakati babako kaja akachukuliwa hapa na maaskari.
Babangu amemchukua.
Inavyosemekana baba yako kachukuliwa kwa sababu wewe sijui umebaka, sijui umekaba. Kofia unaniuliza mimi tena? Wakati umekuja ukala wazi.
Mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe, ni shetani tu alinipitia mume wangu.
Toka! Shetani usimsingizie. Shetani usimsingizie kabisa. Mambo gani haya? Mwanamke una huruma wewe? Mtuhumiwa namba moja tunayemtafuta sisi. Tunahangaika. Polisi wenzangu wote wanajua. Mimi ndo kielele kumtafuta. Wewe unakuja unatembea naye. Tena nyumbani kwangu unamleta bila aibu. Mwanamke una haya wewe.
Nisamehe mume wangu, niko chini ya miguu yako mume wangu, naomba.
Kelele bwana. Akusamee nani? Wewe hujijui kama umeathirika. Tumeathirika.
Kwa nini hujatumia mpira?
Mpira uwanjani, kitandani peku peku tu watu wanalala. Unataka upande na viatu uchafue mashuka.
Usimwamini kila mtu kwa kumwangalia kwa macho.
Alikuwepo hapa sasa hivi geti kafungua nani ile?
Jamani, mimi mtoto hata simuelewi.
Unajua sasa hizi watoto wanapotea.
Na sio kaida yake.
Sasa nani kamfungulia geti hili? Haya, kazi kwako sasa kumtafuta.
Utampata wapi?
Mtafute sasa. Kwa sababu nyumba zote zina mageti hizi. Nani anaruka huko kwenda huko? Akae na watoto wa watu. Kuna wakati mwingine atakuwa ukae na mtoto mlinde, sio baki unang'ang'aa tu macho.
Mungu wangu, mtoto huyu itakuwaje?
Leo. Junior!
Junior! We Junior!
Nyumba za watu zote zina mageti, nafikiri uko wapi?
Na ameanza kwanza lini tabia? Mbona